Ubaya Ubwela ndio kauli mbiu ya msimu huu wa mwaka 2024 2025 ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Basi ile Agosti tarehe 3 ndiyo siku yenyewe ya Simba Day. Siku hiyo itakuwa ni siku nzuri kabisa, huku wanasimba wote wakiwa wamevalia jezi mpya za msimu mpya. Kumbuka kama kawaida, msimu mpya lazima tuvae jezi mpya, na Simba Day 2024 Agosti tarehe 3, Ubaya Ubwela kama kawaida. Basi siku hiyo kutakuwa na ratiba nyingi nyingi sana, ikiwemo ratiba za burudani. Tutapata burudani kutoka kwa wasanii mbalimbali ambao watakuwepo wakitumbuiza. Hakika atakuwa ni hatari, burudani za kutosha utazipata. Alafu kitakachofuata, kitu ambacho kitakuwa ni kikubwa sana siku hiyo, itakuwa ni pamoja na kutambulisha wachezaji. Wachezaji ndio kitu kikubwa ambacho kitakuwa kikubwa kwa siku hiyo, ambapo siku hiyo pia tutategemea kuwa na baadhi ya gifti, ikiwemo baadhi ya nyota ambao hawajatambulishwa kabisa. Siku hiyo watakuwa wakitambulishwa rasmi kama nyota wapya katika msimu huu mpya, ambapo hao watachukuliwa kama vile hao ni zawadi. Kumbuka kila klabu kina wachezaji ambao inakuwa nao, lakini inakuwa imewakausha, imewatuliza, lakini mwisho siku wanawatambulisha siku hiyo. Basi hii hapa full squad list kwa msimu mpya 2024-2025. Hiki hapa ni kikosi chote cha wekundu wa Msimbazi ambacho kitakuwepo katika msimu huu mzima, yani katika wachezaji wote ambao wamesajiliwa, tukianzia na magolikipa. Katika msimu huu magolikipa ambao watakuwepo ni pamoja na Ayub Blackley ambaye huyo atakuwa ni golikipa namba 1, alafu golikipa namba 2 atakuwa ni Al Salim, golikipa namba 3 atakuwa ni Hussein Abeli, alafu huu ndio utakamilisha magolikipa watatu hawa ambao watakuwepo katika msimu mzima wakihakikisha lango la wekundu wa Msimbazi haliteteleki kwa chochote kile. Kwa hivyo kupitia hawa magolikipa ambaye watakuwa chini ya Blackledge akiwa ni golikipa mkuu, basi Al Salim pia atakuwepo, Hussein Abel. Pia kama mambo hayatakuwa tofauti, basi tumtegemee kabisa Aishi Manula naye pia huenda akawepo, japokuwa mambo kidogo hayapo sawa, ila takujuza endapo mambo akiwa fresh. Lakini katika magolikipa hao ambao wana asilimia nyingi sana siku hiyo kuweza kutambulishwa ni hao hapa ambao ni Blackledge, Al Salim pamoja na Hussein Abel. Kwa upande wa walinzi wa wekundu wa Msimbazi, kwanza kabisa tutakuwepo na Shomari Kapombe, mwingine atakuwa ni Valentin Nouma, mwingine atakuwa ni Mohamed Hussein, mwingine atakuwa ni Calvin Kijili, mwingine atakuwa ni David Kameta, mwingine atakuwa ni Chamou Karaboue, mwingine ni Hussein Kazi, mwingine ni Che Malone Fondoh. Ebana, Abdulrazak Hamza pia ni miongoni mwa walinzi ambao katika msimu huu watakuwepo katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Basi hawa hapa viungo wa kati midfielders, hawa viungo pia hawa ni viungo hatari sana. Sasa katika hawa viungo sasa kuna wa kwanza ni Augustine Okejepha, mwingine ni Yusuf Kagoma, Saleh Karabaka, mwingine ni Fabrice Ngoma, Mzamiru Yassin, Debora Mavambo, Jean Charles Ahoua, Dennis Kibu, Kib D, Leandre Onana Esomba, bana Joshua Mtale kama kawaida, Ladack Chasambi ndani, Edwin Balua, umo umo. Alafu then atakuwa na Steven Mukwala katika upande wa striker watakuwa kina Steven Mukwala, kina Fred Michael, Valentino Mashaka pia atakuwepo, bila kumsahau pia baadhi ya wengine nyota atakuwepo ni Awesu Awesu ambao pia ni miongoni mwa nyota hao. Lakini kwa taarifa nazifuatilia hapa kuhusiana na mchezaji ambaye siku hiyo atatambulishwa. Kuna nyota mmoja hapa niliwahi kujuza kwamba amesajiliwa na wekundu wa Msimbazi. Nyota huyu anafahamika kama Yao Jean Charles. Nyota huyo bana, nimekuwekea video nyingine hapa Jebison Paul TV, namfuatilia video hiyo, nimekuelezea kuhusiana na huyo mwamba ambaye na yeye amesajiliwa na wekundu wa Msimbazi, anayefahamika kama Yao Jean Charles. Bali we alitia kandarasi na wekundu wa Msimbazi tarehe 3 Julai 2024 ndipo alipotia. Yao Jean Charles huenda akawa ni moja kati ya big surprise siku hiyo. Fuatilia hapa Jebison Paul TV, nitakujuza mambo mengi.